Nifundishe kuyafanya mapenzi yako. Lazima Mungu akufundishe ujue, usifanye kazi ya Mungu kwa kukariri. Au kama sio kazi hata ya Mungu, kitu chochote Mungu akutuma kufanya, lazima akufundishe namna ya kukifanya, si ndio? Hapa nasema hivi, teach me to do your will for you are my God. Unajua maana yake nini? Kuna watu wengi, they have been given a purpose by God, a will of God. A will of God is like a mission you have to do or something. Lakini wanaenda kwa mwalimu mwingine badala ya kuenda kwa yule aliyewapa that will. Kwa hiyo Daudi anakuwa very specific hapa. Anasema this burden I have came from God. Let me go back to him and ask him to teach me. Kwa Daudi hakuenda kwa mchungaji wake kumwomba amfundishe. Daudi hakuenda sijui wapi kumfuata mtu fulani, yule jamaa anakuwaga na akili akili sana, acha nifundishe. Alirudi kwa Mungu mwenyewe. Akamwambia, wewe ndio Mungu wangu na ndio nataka kufanya kusudi lako. Hebu tusome kwa Kiswahili sasa inasemaje hapa? Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Wewe Mungu ndio unifundishe, wewe. Sawa, Mungu anaweza akatumia watu, lakini lazima yeye hata kama ndio yeye anakufundisha atakupeleka sasa kwa mtu sahihi. Lakini you must consult him first. Na sisi katika stage zetu za maisha kuna mtu Mungu amemuandaa kwenye kila eneo akufundishe. Kwa hiyo ukisoma sasa kwenye kitabu cha Wagalatia 3, Wagalatia 4, ambapo anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. He is under tutors and governors until the time appointed of the father. Kwa hiyo mtu aliyemweka huyu chini ya wale tutors na governor ni baba mwenyewe. Kwa sasa kuna kitu ambacho watu hawakijuagi. Mungu anakufundisha, yani unatakiwa urudi kwake yeye akufundishe. Kwenye kukufundisha sasa kuna vitu atakuinspire wewe direct kwenye akili zako na rohoni mwako, lakini lazima atakuweka chini ya mawakili na what our governors ni mtu anayekutawala, ana govern your life. Mfano mzuri ni Samueli. Samueli alivyoitwa na Mungu alienda kwa Eli. Eli ingawa alikuwa ameshakosea vitu vingi, lakini alikuwa na hekima ya Mungu. Akamwambia, nenda kwanza, rudi kwake, itika. Yeye ndo atakufundisha, atakuongoza. Lakini mtu aliyemmentor Samuel ni Eli. Yes. Kwa sababu kitu cha kwanza alimfundisha namna ya kurespond kwenye sauti ya Mungu. Na ni somo kubwa kwa watumishi ambao wanalimiss. How to respond to the voice of God. Watu wengi wamekosea hapo. Mmoja wapo Isaya. Isaya aliitwa, yeye akaenda. He was called, then he went. Hakureceive ile calling kwenda kwa alimuita. Unajua kuna watumishi wanaitwa alafu wanaenda badala ya kuitika. Ukiitwa unatakiwa uitike. Alafu ukishaitika ndio utumwe uende. Sasa Isaya alivyoitwa akaenda. Akajua nimeshaitwa mimi ni mtumishi huyo, akaenda kwenye utumishi. Kumbe alitakiwa aje kwa baba kwanza, baba amfundishe, amweke chini ya governors and tutors mpaka wakati wa kutumwa utakapofika ndio aende. Kwa hiyo Samueli alifundishwa kitu kikubwa sana na Eli, how to respond to the voice of God. Na watu wengi hawajuagi namna ya kurespond kwenye sauti ya Mungu. Na kuhakikishia, watu wengi Mungu amewaita lakini hawajui namna ya kurespond. Hawajui kwa sababu kwanza hawajui ni wito wa Mungu, wanajua ni mchungaji wao, ni kanisa limeniita. Yes, nimeitwa kwenye huduma, nataka kujiingiza kwenye huduma na huku na huku. Kumbe Mungu amekuita, nenda kwake. Na ndio kitu ambacho ni cha muhimu, na kile kitu kwa kinaweza kuvuruga kabisa maisha ya Samuel.
Eli angemwambia ndio mimi nimekuita. Au Eli angejua basi Mungu amemuita, yeye angemwambia sasa kijana wewe Mungu amekuita. Wewe ni mtumishi. Sasa acha nikufundishe utumishi. Angeamua kufanya hivyo angemmislead. Lakini alimwambia embu nenda. Kaa na Mungu. Si unaona huyu hapa? Nifundishe. Mstari tunasemaje? Nifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Wewe ndio Mungu wangu. Wewe ndio unifundishe. Kwa lazima uanzie hapo. Yaani lazima uanzie hapo. Lazima ukae na Mungu mpaka uelewe wito, akufundishe uelewe. Tena sio ukariri, akueleweshe vizuri. Samueli alisaidiwa kitu cha muhimu sana. Na hata kama utumishi wa Eli ungekuwa ni huo tu, kumfundisha Samueli kuitikia wito, basi angekuwa ni mtu ambaye ameacha alama kubwa sana kwenye dunia. Kwa sababu alimfundisha akamwambia, ni Mungu amekuita, nenda kaa, mwambie uko tayari, aseme na wewe. Nakwambia watumishi wengi wa leo, ukiitwa kama hujajua namna kuitikia sauti ya Mungu ukaenda kwao, kwa sababu ina confusing, ukaenda kwao, ni watumishi wachache sana watakurudisha kwa Mungu. Tuna watumishi ambao wanataka kuwafaidi watu. Na kati ya vita kubwa ambayo iko hasa kwa walezi mababa ni kugombania watu, kwamba huyu ni kijana wangu, huyu mtumishi ni mimi nimemlelea. Watu wengi they want to win people over, yani wanataka kuwaweka chini yao kabla Mungu hajawaambia kwamba wakae chini ya huyu mtu kabisa. Na lazima mtu yoyote kama ni mtumishi, a young minister, ndio yani unachipua kwenye huduma, lazima hichi kipengele cha kwanza ukifanye vizuri. Kaa na Mungu na umuombe Mungu akupe mtu wa kukufundisha basi kuisikia sauti au kutulia, kama Daudi. Sababu Daudi na yeye baba yake wa kiroho ni Samueli. Ndio maana anaomba hii sala. Kuna wakati alikuwa anafika anapata wasiwasi, anapata mashaka. Hivi ninalifanya kusudi la Mungu? Hivi niko sahihi kwenye hili jambo? Ndio akawa anarudi sasa, anamwambia nifundishe. Hii Zaburi inaandikwa na mtu ambaye tayari yuko kwenye ministry, tayari yuko kwenye huduma, anamtumikia Mungu kwa miaka fulani na ameshakuwa mfalme. Lakini akarudi kwa Mungu, wewe ndio Mungu wangu, nifundishe kufanya mapenzi yako katika ufalme. Nifundishe. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anarudi, anarudi. Kwa hiyo hata baada ya huduma kukua na nini, lazima hii sala ni ya kwetu tu. Ni sala ya kila siku, ya lazima umwambie Mungu nifundishe. Kuna huduma iko mbele yako, hujui cha kufanya, lazima umwambie Mungu nifundishe. Kuna maamuzi unatakiwa uyafanye, lazima urudi umwambie Mungu, wewe ndio umeniita, nifundishe. Hivi nafanyaje hapa sasa hivi? Mimi nasoma lakini na utumishi ndani yangu, nifundishe namna ya kufanya hivi vitu viwili vizuri. Atakwambia okay, sasa hivi labda weka focus kubwa kwenye masomo, huduma hii na hii acha, au usiogope, fanya kazi yangu huku utafaulu tu. Kwa hiyo hakunaga sheria. Mungu ndo atamwambia mtu wake fanyeje. Yaani Mungu ndo atamwambia. Kuna watu wamefeli kwa sababu waliiga watu. Mimi na rafiki yangu mmoja kabisa alifeli akapata 0 akadisco. Yuko chuoni. Kwa sababu gani? Alibeba ushuhuda wa mtumishi mmoja ambaye Mungu alimwambia fanya kazi yangu, mimi nitahakikisha unafaulu. Akachukua ile ushuhuda. Kwa hiyo na yeye akaamua kuwa anahubiri, anahubiri, asomi. Sasa mbona fulani nimesoma kitabu chake alisema Mungu alimsaidia akafaulu. Alipata 0. Akarudi nyumbani. Kweli nakuhakikishia. Na alikuwa very bright. Lakini yule labda Mungu alimwambia hivyo, amepewa uwezo yule akisikiliza tu lecture pale hahitaji kunani. Amepewa special grace. Sababu Mungu anataka afanye kazi tokea. Wewe uliambiwa na nani kwamba usisome sasa hivi fanya huduma? Nani alikwambia? Kuna watu wengine Mungu anawaambia kabisa wewe sasa hivi habari za huduma acha, soma tu, utakuja kuwa mtumishi kwa baadaye. Kwa hiyo yani kila mtu ana staili yake, lakini lazima urudi kwa Mungu. Ndio maana mimi siwezi kumshauri mtu sijui, wewe sasa hivi unasoma, basi mambo ya huduma acha kabisa. Au wewe sasa hivi unasoma, fanya kazi ya Mungu tu usisome. Yaani huyu mtu Mungu amekuita, rudi kwake. Anaweza kukwambia tu kwa sababu sasa hivi uko hapa shuleni, fanya huduma hii na hii na hii, endelea na masomo.
Au fanya hiki na hiki na masomo, au usifanye kabisa, au kwa hiyo hapo hakuna sheria. Ni huyu sasa arudi kwa Mungu wake kama alivyofanya nani? Daudi. Teach me how to do your will. Na ni kitu kingine ambayo pointi ya pili ambayo mimi hapa nilizungumzia vile vile ni kwamba watu wengi wameshapewa kusudi la Mungu analijua, lakini the how is not there. Lazima umuulize Mungu, amekuita ufanye kazi gani? Amekuita wapi? And the how, amekuita ufanyeje? Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho kinawasumbua watu. Shida iko hapa. Hivi unajua kwa nini watu wanafanya mistake kubwa kwenye huduma? Iko hapa kwenye Wagalatia 4. Kwamba mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Mungu akikuita kwenye huduma unaanza kama mtoto. Lazima ukubali kukaa chini ya mawakili na watunzaji. Lazima ukubali kuwa mentored. Sasa shida watu wengi hawataki kuwa mentored. Yaani shida watumishi na una vipawa na karama. Kwa sababu anaona basi mimi na kipawa, na nena kwa lugha, na kemea mapepo anatoka, mchungaji wake akemei mapepo anaona huyo hamfai. Kwa hiyo hapa kuna mawakili na watunzaji ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yetu. Watu wengi wanapuuzia idhana ya kuwa na baba wa kiroho. Na wanakoti ule mstari wanasema Mungu alisema usimuite mtu yeyote baba. Lakini ukienda mahali kwa jina la baba yako ni nani unalitaja? Baba yangu ni fulani. Lakini basi ukisema hivyo unamkosea Mungu basi. Biblia inasema usimuite mtu yeyote baba. Na mbona baba yako mzazi unamuita baba? Kwa hawajui, wanashindwa kutafsiri maandiko. Watu wamekataa ile idea ya ubaba wa kiroho ya malezi. Kumbe ukikaa chini ya baba sahihi tena, gavana wako, tuta wako sahihi, atakufundisha mpaka pale wakati ambao Mungu ameuamrisha kwamba sasa hivi nenda. Sasa hivi nenda. Kwa kuna kitu cha kwanza katika mstari, lazima urudi kwa Mungu aliyekuumba akufundishe. Cha pili, akufundishe how. Hata ukishapewa hiyo karama na kipawa, lazima ujue hichi kipawa nimekipewa kwa sababu gani, lakini vile vile nikitumieje? Yaani nifundishe namna ya kukutumikia mapenzi yako, nifundishe kuyatenda mapenzi yako. Kuna namna, hata kama umeitwa kwenye uchungaji, uchungaji wa namna gani? Kama ni utume, utume nitumikeje? Niende wapi? Nihubiri nini? Niseme nini? Kwa watu gani? Ndio maana watumishi wanagombania watu, wanagombana na watu, kwa sababu hajajua the how to do ile ministry. Na watu wengi wanakosea. Kweli ana kipawa lakini hajui nikitumieje, nifanyeje nacho kazi. Watu hawajui hicho. Wewe ni mwimbaji, Mungu amekwambia uwe soloist au ujiunge kwenye kwaya au kwenye bendi, kwa sababu unakuta mwimbaji saa nyingine wakishagombana tu taimba kivyangu. Sasa je, Mungu ndio hivyo amekuita, umeshafundishwa na Mungu namna ya kumtumikia, namna ya kulifanya kusudi lake, au unatakiwa uwe chini ya mtumishi? Kuna watu wengine, kuna watumishi ambao Mungu amewainua na amewapa waimbaji wako chini yake, wanafanya ministry, ni part of that ministry, ni sehemu moja na ile huduma. Kama wale waimbaji wa Benny Hinn, miaka nenda rudi, yule mzee sijui anaitwa mzee nani, anapiga kinanda chake pale kwa Benny Hinn mpaka amezeekea pale, mpaka amezeekea pale, yani mpaka amezeekea pale. Kwa sababu gani? Ndio Mungu amemfundisha the how. Wewe ni mpiga kinanda kweli, lakini sio kwa sababu unapiga kinanda unajua kuimba basi uwafungue bendi yako. Kaa chini ya huyo. Hiyo ndio the how. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Kitu kingine, Roho wako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Hicho tushakizungumzia mwanzo. Anayekuongoza kwenye ile nchi sawa ni Roho Mtakatifu. Ndio kiongozi, sio mtu, sio hisia, sio kikundi, sio nini. Kiongozi ni Roho Mtakatifu katika ile safari. Yeye atawafundisha yote, atawaongoza katika yote ambayo mnapaswa